We, hey, kuna mambo, kuna watu ambao wanachekesha kweli. Yaani mtu ananiambia eti kwani pesa ilikuwa ni yenu? Achaneni na wenyewe waulize, mko na midomo sana. Wewe ni mtu ananiambia hivyo, eti mimi niko na mdomo sana ninapozungumza ukweli. Kiukweli watu hawapendi ukweli, watu hawapendi ukweli, na ukweli ni mchungu. Mtu anaposema ukweli anadharauliwa. Mtu anaposema ukweli hata watu hawakuji kuangalia anachosema ni nini. Hata kabla mtu hajaangalia ama hajafanya udadisi wa kile chenye kinazungumzwa, anaanza tu kurusha mawe, anaanza kurusha mawe. Kwa nini? That is why watu wanaibiwa. Kuna huyu mtu anaitwa Spora Kemunto. Spora Kemunto. Sipora Kemunto. Aye, Spora. Wacha nikuambie, wewe hujaibiwa. Hujawahi ibiwa. Hujawahi ibiwa. Maana ingekuwa kuna siku yenye umewahi ibiwa, huu uchungu ambao wenzako wanalia ungekuwa unausikia. Hata kama si sahihi umeibiwa, lakini umewahi ibiwa kutoka nyuma. Hata Waswahili wanasema aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o anashtuka. Ungesikia wenzako wakilia na wewe pia damu inakwenda mbio kwa sababu umewahi ibiwa. Wacha mimi nikwambie kitu chenye kilinifanya mpaka nikachukia mwizi na wizi ni siku ya kwanza nilipokuja hii Nairobi. The first day nikiingia Nairobi, hata sijakaa Nairobi, sijui nisemeje, ndio nimesimama tu Nairobi the first time. Nakwambia nilikuwa hapa kwa stage ya basi, ndio nimefika tu pap, nikachukua simu nikapigia ndugu yangu, haya bro, nimefika, niko hapa kwa basi. Maana aliniambia nikifika kwa basi hivi nimpigie akuje mpaka hapa kunichukua. Nakwambia hata kabla sijamaliza kuongea na yeye, jamaa alitokea akaniambia, ah, ndugu umemaliza? Umemaliza? Kamwambia nimemaliza nini? Umemaliza kuongea na simu? Kamwambia nimemaliza. Nikakata simu, karusha kwa mfuko. Kabla sijarusha simu kwa mfuko, akaniambia nipe basi. Kamuuliza nikupe nini? Nipe hiyo simu, si nipe simu yangu umemalizia. Hey. Si jamaa alienda na simu? Jamaa aliondoka na simu nikiwa naangalia hivi, akisema simu yangu nimekusaidia uongee nayo, naenda nayo. Kanairo kalinifundisha. Niliibiwa simu live na watu wakiwa hapo wakiniangalia, watu wakiambiwa ni simu yake amenisaidia niongee nayo. Hey, jamini, that is the time I felt uchungu wa kuibiwa. Naambia watu jameni, huyu ananiibia simu yangu, huyu anani... Naambiwa si umempatia simu, si amesema simu ni yake, alikuwa sima uzungumze nayo. Sikuwa na la kufanya wala la kuongea wala la kuzungumza. Simu ilienda. Simu yenye nimefanya kibarua ili ninunue na mimi simu nikuje Nairobi nayo. Simu ikaenda. That is why mimi nikisikia mtu ameibiwa ninasikia uchungu. Hiyo pesa penye tunaitafuta huko nje, hapa Nairobi vile maisha yametukalia magumu hivi, maisha ni magumu. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umeenda mbio, umetafuta, halafu mtu anakuja anakuibia. Mtu anakuibia na tena akuibii pesa kidogo. Mtu ameibiwa 33,500. Dr. Mato wa lamoniketv 33,500. Wewe ni mshahara wa mtu wa mwezi mzima. Hiyo ni salary ya mtu ya mwezi umeenda nayo, just kwa sababu Huyo mtu amekupenda, amekufollow kwa chaneli yako, amezungumza na wewe vizuri, ukamwambia maneno matamu, ukamwambia hiyo pesa itasaidia, uko na shida, nitakusaidia, hiyo shida yako itaisha. Kama pasta mwingine hapo. Haya, ukamwipia 33,500. Na mwingine ni huyu mwenye ako kwa levyneTv, na yeye pia akaibia watu. Mimi nasema huu ni uwizi, manake ni pesa ambayo umechukua, chenye mlielewana ufanye hujafanya. That is the money you've stolen. Halafu kimutu kingine kinatokelezea hapa kinaitwa Zipporah Kemunto, kina defend, kinasema sasa hata kama walichukua hiyo pesa, hiyo pesa ni yenu, waachie, watakuja kuuliza wenyewe. Wenyewe wapi? Na hizo simu zimesimu hawawezi kuzungumza. Kemunto, ama mnachuana na hawa watu, mko in the same league, mko in the same crew ya kuibia watu. Wacha nikwambie, Zipporah Kemunto, cha wizi hakiwezi kuwasaidia nyinyi. Kile kitu ambacho mnadhulumu watu hakiwezi kuwasaidia at all, hakiwezi. Hiyo pesa ambayo mnaiba, iko siku ambayo mtaitapika hiyo pesa kutoka kwa masikio, mtatapika hiyo pesa. Ni heri niishi hapa Nairobi, nikule ugumu wangu na kile kitu chenye nakipata kidogo kwa mshahara wangu, kuliko kuanza kuwaibia watu hapa na pale, nikiwaambia mtapata msaada, alafu by the end hakuna kitu ninawasaidia. Ndio utaangalia levyneTv, uwe umeishi maisha mazuri, unafurahikia with so called your wife, umenunua mpaka gari, mnakaa maisha mazuri, na mtu mwingine kule analia, analia kwa uchungu ya pesa ambayo umemuibia. Wewe ikakusaidia, ukawa unacheka, una smile, maisha mazuri kwako. Lakini wacha nikwambie, let me tell you the truth. Kile ambacho hawa watu wanazungumza hapa nje, kile ambacho hawa watu wanazungumza hapa nje, midomo ya watu inalaani na inabariki. Usije ukabeba laana peke yake katika maisha yako. Maisha yakageuka, yakaanza kuwa na mikosi. Maisha yakageuka, yakaanza kukaa na laana, ukaanza kujiuliza, nilikosea wapi? Mimi nakupenda. That is why nataka kukurekebisha na mapema. Kabla hujaanguka na kurekebisha na mapema. Wachana na wizi, omba msamaha, na kama uko na hiyo pesa, rudishia wenyewe. Utapata mibaraka. Lakini la sivyo, unaweza ukaanza kuishi maisha mengine, unashangaa ni kwa nini maisha yako hivi, ni kwa nini hiki kimetokea. Mara unakuja, hata juzi niliona ukisema kuna kitu unashughulikia kwa chaneli yako, kuna kitu hakiendi sawa, sijui unapanga nini? Ni heri uombe msamaha kwa hao watu na uwaambie, jameni, sitaiba. Watu wamekuja kukusaidia. People have come to watch you. Alafu you take that opportunity, unaibia hawa watu. Alafu defender wako kama Zipporah Kemunto na sura inakaa kama sijui niseme ile chapati ya Kasongo, ana defend akisema wachana na wao. Mara mwingine amekuja anasema yeye eti pesa hawakukuja, hawakushikiwa bunduki watoe pesa. Okay. So ni heri uibe, bora hujashika bunduki. It's not good. That's not good. Anyway, mimi si mhubiri. Hapa nimekuja kidogo kukuambia Zipporah Kemunto, watch your mouth before you talk. Watch your mouth kabla hujazungumza. Na fikiria vizuri mara mbili mbili, naye mzungumzie ni nani.
Wacha kubwaga tu maneno ovyo ovyo, hata maneno yenye huna evidence yoyote unabwaga tu. Hata hizi comment zingine mbona unaziangalia zote on how people are complaining wameibiwa, wewe ukaona ubwage yako ya ujinga. Nasema huo ni ujinga. Spora Kemunto, huo ni ujinga. Pima jua, angalia kile kitu chenye una comment. Wewe kwako wengine wanapolia ni raha, unafurahia. He, na ni kweli vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Wengine wanapolia huko wameibiwa pesa yao, wewe kama kunguru unacheka, maana ni kama uligawiwa pia ukakula. Na ninatumana nitafanya utafiti mpaka hapo nijue kama wewe pia uko kwa bracket ya kukula hii pesa. You will face the law. You will face the law. My dear sister, you will face the law. Mpaka ujinga ukome Kanairo. Hata kama Kanairo kamekuwa kagumu, hata mimi niko hapo hapo Kanairo na kananifinya hivyo hivyo na nina survive. Si lazima niibie mtu. It's not a must. Let's run kutoseka na kile ambacho tuko nacho. Na waomba tu. Si vizuri. Anyway, muwe na wakati mwema. Asante kwa kusubscribe kwa hii YouTube channel, na kama hujafanya hivyo, tafadhali fanya hivyo. Sisi hapa tunakomesha tabia mbaya katika jamii na pia kusaidia jamii kwa wale watu ambao wako na shida, wale watu ambao wako na maumivu, watu wako na njaa, tunapita na tunasaidia. Sio kunyang'anya, ili kusaidia kuliko huku kunyang'anya na wizi wa kimabavu. Mungu awabariki. Subscribe, ufungulie yako kakengele ili nikiupload video unaweza kuona. Kama leo kuna mtu nimeambiwa kuna njaa mahali fulani anateseka huyo mama. Nataka kufanya ka shopping kidogo, niende hapo niweze kumwangalilia at least na yeye akaweza kupata smile kwa uso wake, hata kama ni leo tu ama leo na kesho. Nawapenda sana. Muwe na wakati mwema.